Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, tumekutana hapa vijana wa marika mbalimbali, tumekutana wanafunzi wa shule mbalimbali pamoja na chuo chetu cha maendeleo FDC Handeni. Lengo na mazumuni ni mwendelezo wa kujadili maada zetu za kuelimisha jamii. Maada hizi zinatugusa sisi na wale ndugu zetu tuliowaacha nyumbani, lakini zinatuandaa sisi twende tukaishi katika maisha yaliyokuwa bora kuliko ya wale wenzetu walioko nyumbani, au tukaishi maisha ya hovyo kuliko hata ya wale wenzetu tuliowaacha nyumbani. Mada yetu ya leo kama inavyojieleza pale ubaoni inasema, ni zipi sifa za vijana katika kuyaendea mafanikio? Kwenye mafanikio pale tunaweza tukaweka maneno bracket, tukayazungushia tukasema fursa. Zipi sifa za vijana kuziendea fursa? Hii ni maana ndogo ambayo tunaweza tukaichukua kwamba ili kijana aweze kwenda kwenye fursa anatakiwa awe na sifa gani? Hapa ndiyo tunatakiwa tujadili mwanzo mwisho. Ndio maana tunasogea pale tunasema, kwani kijana mwenyewe ni nani? Tunataka tumjue tunaposema kijana ni nani. Lakini tukishamjua kijana ni nani, turudi tena sifa za kijana. Baada ya kujua kwamba kijana kumbe anatakiwa awe ni fulani na fulani, lakini bado kuna sifa nyingine tunataka tuzijue ili kijana huyu sasa awe na sifa stahiki za kuziendea zile fursa ama mafanikio, na zenyewe tujue kwamba kumbe kijana ili aweze kuendea fursa ama mafanikio yake anatakiwa awe na sifa A, B, C mpaka mwisho, ili tufanye tathmini sisi wenyewe. Je, mimi na wewe tunazo sifa hizo? Je, kama hatuna, ndiyo maana tunalalamika labda pengine hakuna ajira, au tunaona kwamba Mungu ametukasirikia, hatuna kazi za kufanya, lakini tunaona pia hatuna shughuli yoyote ya maendeleo katika familia zetu. Baada ya kubaini kwamba kumbe sifa fulani ndizo zitakazotupelekea sisi kuweza kuyaendea mafanikio ama kuziendea fursa zetu. Lakini tukaja tena tukajiuliza, maana ya mafanikio ni nini? Yaani mtu ili awe amefanikiwa anatakiwa aweje? Sasa ni mtu awe na kitambi ndio atakuwa amefanikiwa, au mtu akivaa vizuri ndio amefanikiwa? Hapa napo tunatakikana tuziweke akili zetu sawasawa, tujadiliane kwa pamoja. Hivi mtu akiwa amefanikiwa anakuweje kuweje? Mijadala yetu iende ikawe shule kwa wenzetu ambao hawana shule, na iende ikawakumbushe wenzetu ambao wanayo shule lakini wameghafilika kuyarejea yale maandiko ambayo yatatusaidia sisi kuwa kama mashiko yetu. Hapa nataka tukae sasa wote kwa pamoja tujadiliane. Tuanze na kipengele cha kwanza, kijana ni nani?
Kwa hiyo tunaenda kuchangia kwanza kwenye nukta ya kwanza kwamba kijana ni nani. Baada ya kufahamu mada yetu kuu ni zipi sifa za kijana katika kuendea mafanikio yake. Sio pamoja eh? Kwamba sio kwamba mimi nimependeza kama hivi kwamba tayari nimejiendeleza katika mafanikio yangu yapo makubwa na nini. Hapana, zipo sifa. Kwa hiyo tunaenda kwanza kuona katika nukta ya kwanza kwamba kijana ni nani. Naomba ni kabidhi mic kwa wachangiaji. Ndio, karibu.
Napenda kuchangia mada inayosema ni zipi sifa za kijana katika kuyaendea mafanikio yake. Katika pointi ya kwanza inayosema kwamba kijana ni nani, mimi naweza nikasema kijana ni mtu yoyote, awe wa kiume au wa kike, ambaye kulingana na naweza nikasema utandawazi, kwa fikra zangu nasema kijana ni yule ambaye anaanzia umri chini ya miaka 14 hadi 39. Kwa uelewa wangu na fikra zangu, mimi naona huyo ndiye ambaye ana sifa ya kuitwa kijana. Asante.
Kwamba amesema kijana kwa anavyoelewa ni yule ambaye Yuko chini ya umri wa miaka 14 hadi miaka 39. Shukrani sana kwa mchango wako, tunauheshimu mchango wako. Ndio mwingine? Ndio, karibu.
Kwa majina naitwa Omari Ali Mnyamisi, natokea Handeni FDC. Naanza kuchangia mada za kijana. Kijana ni mtu yoyote ambaye hajafikia miaka 50. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ndio mwingine?
Kwa jina naitwa Mwajabu Mbezi, ni mwanafunzi wa Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Handeni. Kijana mimi ninavyoelewa ni mtu yoyote ambaye ameanza balehe hadi kufikia umri wa miaka 39.
Kwa majina naitwa Firdaus binti Shomari, natokea shule ya sekondari Handeni Islamic. Kwa ninavyoelewa, kijana ni mtu yoyote ambaye yupo kati ya umri wa miaka 18 hadi 45. Asante.
Shukrani sana. Azungumza kwamba kijana ni yule ambaye amefikisha miaka 18 hadi 45. Tunashukuru sana kwa mchango wako. Mwingine?
Kwa majina naitwa Swalha Ali, natokea katika shule ya Handeni Islamic. Kwa ninavyoelewa, kijana ni mtu yeyote ambaye yupo kati ya miaka 18 na 50.
Jina naitwa Saleh Rajabu Mbaruku, natokea Chuo cha Maendeleo Handeni FDC. Niko hapa kuelezea mada inayosema ni zipi sifa za vijana katika kuendea mafanikio yake ama fursa. Kijana ni mtu yoyote ambaye ameanzia umri wa miaka 18 mpaka umri wa miaka 44.
Tulikuwa tunamwangalia kijana ni nani, lakini vile vile tukumbushie mada yetu kwamba ni zipi sifa za kijana katika kuyaeendea mafanikio yake. Ni zipi sifa za kijana katika kuyaeendea mafanikio yake? Kwa hiyo tumeangalia nukta ya kwanza, kijana ni nani, na tunashukuru kwa michango ambayo imechangia. Twende katika nukta ya pili, sifa za kijana sasa. Ili aweze kufanikiwa huyu kijana anatakiwa awe na sifa zipi? Kwa hiyo sifa za kijana ambaye anatafuta mafanikio au fursa. Kwa hiyo tunaenda katika nukta ya pili kuangalia ni zipi sifa za kijana katika kuyaeendea mafanikio yake. Naam, nirudishe maiki kwa wachangiaji tuweze kuchangia kwa ujumla kwamba ni zipi sifa za kijana.
Kwa majina naitwa Arafa binti Shamti, nimesimama mbeleni kuchangia hoja inayosema ni zipi sifa za vijana katika kuendea mafanikio au fursa. Zifuatazo ni sifa za kijana. Kwanza, umri. Ili uwe kijana lazima uwe umefikia ule umri wa balehe au katika umri wa kuanzia miaka 18 hadi 49. Lakini pia lazima ili uwe kijana lazima uwe na sifa za kutofautisha kati ya baya na zuri. Yaani wewe ili uwe kijana lazima tuseme kujitambua. Ujue hili nikilifanya ni baya, hili nikilifanya ni zuri, hili nikilifanya na muuzi mtu, hili nikilifanya namfurahisha mtu. Lakini sifa nyingine ya kijana lazima uwe na imani. Uwe na imani kwa kile kitu ambacho wewe unakifanya. Basi ili uwe na sifa ya kijana lazima ujitoe. Asante.
Akagusia umri kwamba yule ambaye aliobaligh au kijana ambaye amefikisha miaka 40 mpaka 45. Lakini vile vile akagusia kijana kama kijana sifa awe na uwezo wa kuweza kutatua matatizo katika jamii yake, aweze kufikiria kwamba kuna 1, 2, 3 katika jamii yangu iliyonizunguka, nifanyeje, nitoe wazo gani ili kuweza kuendeleza maendeleo katika sehemu yake ambayo inayomzunguka. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa michango aliyoitoa dada yetu Arafa. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Naam, tupate mchangiaji mwingine.
Kwa majina naitwa Ibrahim bin Masud, natokea katika chuo cha Handeni FDC. Naenda kuelezea sifa ni zipi sifa za kijana katika kuendea mafanikio yake. Sifa ya kwanza ni uvumilivu.
Kwanza, ili upate mafanikio ambayo unahitaji, lazima uwe na uvumilivu katika kitu ambacho unakihitaji. Mfano, labda mtu una lengo la kuwa fundi umeme baadaye, au fundi nyumba, au fundi seremala. Kuna vitu vingi ambavyo unavipitia katika jamii. Mfano, labda tukichukua mtu ukiwa unajifunza fundi umeme, utakuwa unajifunza fundi umeme, kuna mtu lazima ambaye atakuwa anakufundisha. Yule ambaye anakufundisha atakuwa anakutumisha kazi hivi na hivi. Kwa hiyo katika kule kutumisha zile kazi, lazima uwe mvumilivu katika vitu ambavyo unaambiwa fanya hivi, fanya hivi, lazima uwe na uvumilivu. Sifa nyingine ni nidhamu. Nidhamu pia inamfanya mtu afikie malengo yake. Kwa mfano, unapokuwa na nidhamu kwa yule ambaye anakufundisha kitu ambacho unakihitaji, unakuwa na nidhamu, unamheshimu yeye, lakini ukiwa huna nidhamu kwake yeye, hata kule kwa kukuelekeza lile jambo ambalo unalitaka kwake yeye itakuwa ni ngumu. Ya nyingine ni mtu ili afikie malengo yake lazima awe ni mfanyaji ibada. Mfanyaji ibada anamaanisha kwamba kuwa karibu na Allah, kwamba kila kitu au mafanikio yoyote yale haji hivi hivi bila Allah kutoa kudra zake. Kwa hiyo lazima ufike katika majengo ya ibada, msikitini, ufanye ibada, muombe Mwenyezi Mungu kwamba anahitaji hivi na hivi, ndio Allah mwenyewe aamue akupe au asikupe. Kwa hayo machache, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yetu amejaribu kudadavua katika nukta ya pili kwamba sifa za kijana. Akazungumzia kwanza lazima uwe na subra pamoja na uvumilivu. Unakutana na mengi katika mafanikio yoyote, unakutana na mengi. Kwa hiyo lazima uwe na subira pamoja na uvumilivu. Lakini vile vile akagusia nukta ya nidhamu. Lazima uwe na nidhamu kiujumla. Aidha uwe unafundishwa, lakini pia uwe na nidhamu ya kimaisha kiujumla. Lakini vile vile akagusia kwamba lazima uwe unafanya ibada, uwe karibu na Mola wako ili kuweza kumuomba kile ambacho unafanyaje unakihitaji. Sio pamoja? Kama ni fundi umeme, unafundishwa ufundi umeme, unapewa sehemu ukatindue. Tunajua jamani kazi ya kutindua. Ukatindue, lazima uwe na uvumilivu, uwe na ustahimilivu, lakini vile vile umuombe Mwenyezi Mungu akuendeleze, akupe uvumilivu katika kile ambacho unakiendea. Kwa hiyo shukrani sana kwa mchango ambao umeuchangia ndugu yetu. Allah akulipe kila la kheri. Naam, mwingine ndio, karibu.
Kwa majina nitamsha mara kwanza, naitwa Swahili Rajabu Mbaruku, natokea katika chuo hiki cha FGC. Niko hapa mbele kuelezea mada isemayo ni zipi sifa za vijana katika kuendea mafanikio yake. Sifa za kijana zipo mbalimbali, lakini kwa sifa ya kwanza, kijana anatakiwa awe anajithamini. Kijana kama kijana anatakiwa ujithamini wewe kwanza katika mambo yako, na pia uwathamini na wengine na mazingira ambayo unaishi katika maisha yako ya kila siku. Cha pili, sifa ya pili, kijana unatakiwa uwe na nidhamu katika jamii ambayo inakuzunguka, kwa sababu nidhamu inaleta watu kukuheshimu wewe na kukubali, na kama labda una ujuzi tofauti tofauti, inakupelekea watu wengi wakufahamu kutokana na nidhamu yako uliyojengea katika jamii. Nazungumzia nidhamu nzuri. Na sifa ya tatu, kijana anatakiwa awe mshauri mzuri katika jamii ambayo inamzunguka, iwe kwa watu waliomzidi umri na watu ambao yeye kawazidi umri, ili kupelekea ukaribu na watu tofauti tofauti katika jamii yako. Na nyingine niongezee pia, kijana unatakiwa mvumilivu katika dua zako unazoziomba kwa Mwenyezi Mungu, kwamba katika kazi unazozifanya za kila siku, iwe kama ni shule ama mtaani, kila siku utakuwa unamuomba Mwenyezi Mungu katika mambo yako akufungulie njia, kuongeza katika kila jambo unalofanya. Pia inabidi tuwe wavumilivu katika dua zetu ambazo tunamuomba Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanikiwa katika mambo yetu. Na chingine, tusikate tamaa katika utafutaji wetu. Vijana hutaki kukata tamaa, kwa sababu kijana anaweza kufumbua mambo mbalimbali na kurekebisha palipobomoka na kuweka sawa kutokana na elimu ama ujuzi Mwenyezi Mungu aliotupatia sisi vijana.
Kwa majina anaitwa Abdalla Feruz Shabani, natokea chuo cha maendeleo Handeni FTC. Nimesimama hapa kujadili mada inayosema ni zipi sifa za kijana katika kuendea mafanikio yake. Hapa sifa ya kwanza ya kijana ni kuwa na ushirikiano, sababu Hakuna maendeleo pasipo na ushirikiano. Yaani kijana kama kijana, kuna vitu vingi vinakuhitaji ili ufikie maendeleo, na hivyo vitu ushirikiano na watu ni mojawapo vinavyosababisha ufikie maendeleo, kwa sababu kama wewe unahitaji maendeleo lazima utahitaji mtu wa kuajiri, si ndio? Yule mtu anapokuajiri wewe, kwa mfano ni fundi, huwezi kwenda pale kufanya kazi wewe peke yako. Unakuta labda fundi umeme umepewa nyumba ya vyumba 6, afu mwenye nyumba anahitaji kwa muda maalum. Kwa hiyo inabidi kuna watu wachukue ukashirikiane nao. Cha pili ni upendo. Tunatakiwa kuwa na upendo kwa sisi wenyewe na watu wanaotuzunguka. Lakini pia cha mwisho, kijana anatakiwa awe ni mwenye kutoa ama kupokea ushauri au kutaka ushauri kwa watu pale anapotaka kufanya jambo fulani. Wa salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kijana kama kijana, ili uweze kusifa, ili uweze kufikia ndoto zako au fursa kiujumla, kwanza lazima uweze kupokea nini? Kupokea mawazo, kupokea maoni kwa watu ambao wanafanyaje, wanaokuzunguka, ili kujitathmini wewe mwenyewe sasa kwamba wapi nakosea, wapi napatia, na mwisho wa siku unaweza kufikia zile ndoto zako. Kwa hiyo hizo ni katika fursa. Kwa hiyo baada ya hapo tupate tena michango kwa upande wa mabinti, tupate michango juu ya mada, tupate watu wawili waweze kuchangia juu ya mada ili tuhame katika nukta nyingine.
Nipo hapa kwa kuchangia mada isemayo ni zipi sifa za kijana katika maendeleo na mafanikio. Sifa ya kwanza, lazima ufanye kazi kwa bidii. Ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, unatakiwa ufanye kazi kwa bidii ili uweze kutimiza malengo yako. Sifa ya pili, lazima uwe na heshima. Uwaheshimu watu unaoishi nao na jamii inayokuzunguka. Sifa ya tatu, lazima uwe na malengo ili uweze kutimiza ndoto zako. Assalamu alaikum warahmatullahi taala.
Kwa majina naitwa Somoe Juma Mpolo, mwanafunzi wa FDC Handeni. Nachangia mada inayosema ni zipi sifa za kijana katika kuyaendea mafanikio. Kijana kama kijana, kivipi utaendea mafanikio au ni njia gani utatumia mpaka uyafikie mafanikio yako? Kwanza lazima uwe mtu wa kujituma. Uwezo ukawa mvivu tu ukafikia mafanikio yako, kitu kama hiko hamna. Kijana kama kijana lazima kwanza ujitume katika kazi yako. Lakini pia kijana kama kijana utafikiaje mafanikio yako? Lazima uwe mthubutu, kwa sababu kila mtu ana fani yake na kila mtu ana uwezo wake katika kufanya kazi. Kwa hiyo kijana lazima uwe mthubutu ili uweze kufikia mafanikio yako. Unajaribu kila kitu, usiogope kujaribu, kwa sababu ukijaribu ndio njia mojawapo ya kupata mafanikio yako. Lakini swala lingine, ukitaka kufikia mafanikio yako lazima uangalie ni njia ipi sahihi yangu mimi kufikia mafanikio yangu. Manake mafanikio yako mengi na kuna njia nyingi ya kufikia mafanikio, lakini ni njia ipi sahihi ya kufikia mafanikio? Sio kila njia utafikia mafanikio. Kuna mafanikio mengine ni hasi, sio chanya. Lakini pia katika kufikia mafanikio yako lazima uwe na lengo. Manake unaweza kuwa mthubutu, lakini lengo kabisa la moyoni mwako hauna, unafanya fanya tu kitu. Lazima kwanza uwe na lengo na ujitume kwa hali na mali katika kufikia mafanikio yako. Ukifanya hivyo, basi naamini kwa uwezo wa Allah utafikia mafanikio yako. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Zubeira Abubakar Athmani, natokea katika shule ya Handeni Islamic Secondary School. Nimesimama mbeleni kuwatajia sifa za kijana. Sifa za kijana, ya kwanza kuwa na subira, ya pili kuwa mvumilivu, ya tatu kujitambua. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Katika nukta namba 3, maana ya mafanikio. Baada ya kuangalia nani kijana, tukaangalia sifa za kijana, tuyaangalie yale mafanikio, yani zile fursa. Tukacheze vipi na fursa. Ehe, karibu ndugu mchangiaji.
Na nataka kuchangia mada ya nini maana ya mafanikio au fursa. Napozungumzia mafanikio au fursa, ni ile hali ya mtu kufikia ndoto zake au malengo yake ambayo alijiwekea tangu zamani.
Mfano, tunapozungumzia mafanikio labda ya mtu ambaye amejifundisha useremala au ufundi cherehani na fundi mwingine, ile hali ya mtu sasa kufikia kuweza kufanya ile kazi, umejifundisha umeme, umejifundisha labda useremala, tayari sasa umeweza, unaweza kufanya kazi mtaani, unapata hela za kukidhi maisha yako. Yale ndio tunaita mafanikio. Yaani ni ndoto za mtu ambazo amejiwekea tangu zamani, sasa amezifikia na amezipata kama vile ambavyo anahitaji. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi.
Nipo hapa kuchangia hoja inayosema ni zipi sifa za vijana katika maendeleo ya kuendea mafanikio. Naingia pointi inayosema maana mafanikio. Mafanikio ni mambo mazuri au matunda uliyopata baada ya kufanya shughuli fulani au kufikia jambo fulani au kutatua, baada ya kutatua changamoto. Ile ndo nini maana mafanikio.
Kwa majina naitwa Kulthum Shegule Muya, natokea katika shule ya Handeni Islamic Secondary. Ninazungumzia vijana katika kuyaendeleza mafanikio. Nini maana ya mafanikio? Mafanikio ni hali ya kufanikiwa katika jambo ulokuwa unalifanya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Napenda kuchangia hiyo mahali inasema ni maana ya mafanikio. Mafanikio ni yale matunda yote ambayo umeyapata baada ya kufanya jitihada zako zote kipindi chote cha ujana.
Maana ya mafanikio. Mafanikio ni yale matokeo chanya ambayo umeyapata kutokana na kitu fulani. Mfano biashara, umeanzisha biashara yako labda vifaa vya umeme, ukawa unauza ukapata faida, labda ukanunua pikipiki. Hayo ndo mafanikio.
Nimesimama tena hapa katika kuchangia pointi inayosema nini maana ya mafanikio. Mafanikio ni hali ya kufikia au kukamilika kwa malengo aliyojiwekea mtu katika maisha yake. Kwa mfano, mimi ni mwanachuo hapa FDC, ila target yangu kubwa mimi nikimaliza hapa nipate ajira. Kwa pale nitakaposoma nikatoka hapa na cheti kizuri, nikaenda mtaani nikapata ajira, basi pale nitakuwa nimepata mafanikio kwa kile nilichokuwa nakitafuta. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mada hizi ambazo tumezijadili ni kwa namna gani tunataka vijana tuendelee kuwa imara katika nyanja zote, nyanja za kidini, nyanja za kisiasa, nyanja za kiuchumi na nyanja za kijamii, kwa sababu robo tatu ya nguvu kazi ya taifa lolote duniani ni vijana, kwa maana 75% ni vijana. Sasa vijana hawa wanahitaji malezi ya kukumbushwa ama ya kufundishwa ama ya kutanabaishwa kwamba ni upi wajibu wa vijana. Kwa maana hii ndiyo maana tunakuja na mada ndogo ndogo, mada kubwa kubwa, ili tuweze kuchangia mawazo ambayo yatatuvusha kutoka hapa tulipo twende katika nyanja kubwa ya mafanikio. Na ndio maana viongozi wetu na mashehe zetu wanatufunza zaidi tusome ile silasila, misingi, kanuni za viongozi wenzetu wa dini ambao waliotangulia. Tunawasoma mitume, tunawasoma manabii, lakini tunawasoma na maswahaba, lakini tunawasoma na wanazuoni, kwa namna gani wameweza kuishi katika dunia hii kwa misingi ambayo Mungu anaipenda zaidi, lakini pia mitume na manabii wanaipenda zaidi, lakini haitoshi, maswahaba pamoja na wanazuoni wanaipenda zaidi kwa maslahi mapana ya kuweza kuishi kwa amani na upendo. Lakini tukiangalia leo kwa mada yetu ambayo tumeichangia, tumejifunza mambo mengi ambayo ndugu yetu hapa atatuwasilishia ule muktasari wa makubaliano yetu kwamba nini maana ya kijana, nini maana ya fursa. Haya, kijana kuendea fursa anatakiwa awe na sifa zipi? Haya ndiyo matunda ya kujadiliana mambo kama haya, na tuendelee kushiriki semina hizi kwa maslahi mapana ya kuzijenga nafsi zetu. Mimi napenda nichukue tu mfano mmoja kwa swahaba mmoja Saiduna Ali, kwa namna gani alivyokuwa jasiri. Saiduna Ali alikuwa ni mtiifu kwanza kwa Mwenyezi Mungu, ndio maana akaitwa Asadullah, simba wa Mungu. Na jina hilo aliyemuita ni mtume mwenyewe kwamba huyu sio simba wangu mimi, ni simba wa Mungu. Kwa nini? Kwa ajili ya uadilifu, uimara wake katika matendo na ile jinsi gani anavyotanguliza kwanza yale mambo yanayomhusu Mungu kuliko mambo mengine. Kwa karne hii ya sasa, kwa udhaifu wetu wa baadhi ya vijana, ile simba wa Mungu basi angekuwa anaitwa chawa wa mtume badala Ya kuwa simba wa Mungu, tungesema huyu alikuwa ni chawa wa Mtume. Sasa sisi wote tunajua maana ya chawa. Chawa kwenye mwili wa mwanadamu siku zote huwa ana madhara, uongo kweli? Sasa mtu anaposema chawa wa fulani, ina maana tayari ni adui wa fulani, lakini kwa kuwa jamii yenyewe imekaa haitaki kustaarabika, mtu anaitwa chawa wa fulani halafu anarizika. Lakini wenzetu waliopita walikuwa akiitwa simba wa Mungu, kwa maana kwanza anatanguliza ya Mungu mbele, ndiyo yanakuja ya mtume, kwa maana suna pamoja na zile ambazo taratibu zetu za kimaisha. Kwa hiyo tunajifunza hapa kwenye maisha ya wenzetu waliotangulia kwa namna gani walivyokuwa wanamtanguliza Mwenyezi Mungu kwenye mambo yao yote yanayohusu maisha. Sisi leo tunatanguliza maslahi ya viongozi wetu, hatutangulizi maslahi ambayo tunaona Mungu ndio ametuelekeza kwamba Mungu kwanza, baadaye ndio viongozi. Sisi tunasema viongozi kwanza, alafu baadaye Mungu. Ndio tunaishia hapo kwenye chawa wa fulani, chawa wa mwenyekiti wa mtaa, sijui chawa wa katibu. Sasa tunaingia kwenye sifa za wanyama, tunaacha sifa za ule wanadamu wetu. Kwa hiyo nimkaribishe ndugu yangu aweze kutoa hitimisho la yale ambayo mliochangia yote, tuweke makubaliano ya pamoja. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi naomba kwanza nijitambulishe, mimi naitwa Salim Seif Ali Mazige. Ni mwalimu kama alivyosema akhi, na tupo katika gurudumu la kuendeleza au kufanya harakati mbalimbali za Uislamu. Taarifu zote ambazo tumezitoa kuhusiana na maana ya kijana zote ziko sahihi, lakini kwa muktadha wetu tutosheke na taarifu zile mbili ambazo zimetoka awali kwamba kijana kwa mujibu wa Kiislamu ni mtu yoyote ambaye amekuwa mukalifatul sharia, yule ambaye sheria imemkalifisha kwa maana amefikia umri wa baligh. Na kwa mujibu wa kijamii au kiserikali, kijana ni mtu yoyote yule, awe me au ke, ambaye ni kuanzia umri wa miaka 18 mpaka miaka 45. Tumefahamiana eh? Kuna swala la sifa za kijana, watu wote wamezungumza sifa sahihi kabisa za kijana. Leo kama utazichukua hizi au utajipamba na sifa hizi, basi utakuwa ndio kijana ambaye tunamzungumzia hapa, au kijana ambaye utakiwa kuwa. Tumeshindwa au tumeghafilika kutaja sifa moja kubwa sana ya kijana, kubwa sana, ambayo ndio ya msingi kushinda sifa zote: kutafuta elimu sahihi. Kutafuta elimu sahihi. Tukisoma kwenye sira, kitu cha kwanza kabisa kufundishwa Mtume ilikuwa nini? Aya ya kwanza kabisa kumshukia Mtume, tuko hadhiri sote hapa, ilikuwa nini? Ikra bismi rabbika. Alafu angalia Mwenyezi Mungu alivyokuwa na hikma. Akumwambia asome Qur'ani, akumwambia asome Maarifatul Islamia, akumwambia asome science. Ambia soma tu, lakini kwa jina la nani? Ai, maana hapa ni kusoma chochote kile ambacho kinakuwa ni sahihi. Tufahamiana eh? Na ndio maana yake Mtume akasema mbora wenu khairukum, mbora wenu ninyi ni yule mwenye kujifunza elimu kisha akawafundisha watu wengine. Sio tufahamiana eh? Kwa sifa moja kubwa sana ya kijana ni kutafuta elimu iliyokuwa sahihi. Elimu itakuwa ndio direction yako, itakuwa ndio mwongozo. Kwa sababu tumezungumza vitu, awe mvumilivu, awe mwenye nidhamu, bila kuwa na ufahamu, maarifa ya kutosha juu ya hiyo nidhamu, wakati mwingine ukafanya kitu ambacho sio sahihi. Kuna baadhi ya maeneo usipokuwa na maarifa ya kutosha, nidhamu yako inakuwa ni uoga wala sio nidhamu. Muda ni mdogo, vitu vya kuzungumza ni vingi sana, lakini bila kuwa na maarifa ya kutosha, kuna sehemu nyingine unaweza kusema unafanya nidhamu, kumbe unakuwa mjinga. Unafahamiana eh? Kwa sifa kubwa kwanza kijana awe na elimu sahihi. Elimu haijalishi regardless ni elimu ya nini, lakini iwe ni elimu sahihi. Inaweza ikawa ni elimu ya sekula, elimu ya dini, lakini iwe nini? Iwe ni elimu sahihi. Tukichukua hiyo tukajumlisha na hizi nyingine zote zinakuwa ni sifa za nini? Sifa za kijana. Sasa tuzungumzia issue ya mafanikio au fursa. Pia watu wamezungumza vizuri hapa. Tumepata maana nzuri, za mafanikio. Mafanikio ni hitimisho la malengo ya mtu. Yaani yale malengo yako yale yakishafikia hatima yake, sasa unafanya nini? Ndio umefanikiwa.
Kwa mimi niwaombe ndugu zangu, tuendelee kushiriki semina hizi, tuendelee kushauriana, lakini pia tuendelee kuchangia ili jamii yetu inufaike. Ndugu zetu hawa wa IBN TV wanapenda kuendelea kutoa elimu kwa jamii kupitia semina zetu hizi.